Yes, hello, mambo vipi? It's me Teacher Sharaki, karibu kwenye chaneli hii, na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tafadhali usisahau kugusa alama ya kusubscribe. Na leo kupitia chaneli yetu tumekuletea tangazo la nafasi ya ajira au nafasi za kazi kutoka wilaya ya Pangani. Tangazo hilo lililotoka juzi tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023 linasema kama ifuatavyo: Halmashauri ya wilaya ya Pangani imepokea kibali cha ajira mpya kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma chenye kumbukumbu namba FA 170/36/01 C/35 cha tarehe 11 Septemba mwaka 2023. Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya wilaya ya Pangani anawatangazia wananchi wote wenye sifa za kuomba nafasi ya kazi ya mwandishi mwendesha ofisi daraja la tatu kama inavyoonekana kwenye tangazo hili. Mwandishi mwendesha ofisi daraja la pili TGSC nafasi ni moja. Sifa za mwombaji: awe na elimu ya kidato cha 4 form 4 au kidato cha 6 yani form 6, aliyehitimu mafunzo ya stashahada yani diploma ya uhazili au cheti cha NTA level 6 ya uhazili. Aidha wawe wamefaulu somo la hati mkato ya Kiswahili na Kiingereza maneno 100 kwa dakika moja na kupata program ya kompyuta za ofisi kama vile Word, Excel, PowerPoint, Internet, email na Publisher kutoka chuo chochote kinachotambuliwa na serikali. Kazi na majukumu ya mwombaji: kuchapa barua, taarifa na nyaraka za kawaida na za siri, kupokea wageni na kuwawasili shida zao na kuwaeleza sehemu wanapoweza kushughulikiwa, kutunza taarifa za kumbukumbu za matukio, miradi, wageni, tarehe za vikao, safari za mkuu wake na ratiba nyingine atakazokuwa amepangiwa, kutafuta majalada na nyaraka zinazohitajika katika utekelezaji wa majukumu ya kazi, kupokea majalada na kusambaza kwa maofisa walio katika idara ama kitengo sehemu husika, kukusanya, kutunza na kuyarejesha majalada na nyaraka sehemu zinazohusika, kupanga dondoo na kufanya maandalizi ya vikao mbalimbali na kuandaa orodha ya mahitaji ya vifaa vya ofisi. Masharti ya jumla kwa waombaji wa nafasi za kazi hizi: waombaji wote wanatakiwa kuwa na sifa za jumla kama ifuatavyo. Waombaji wote wawe raia wa Tanzania. Waombaji wote wawe na umri kuanzia miaka 18 na usiozidi miaka 45. Waombaji wote waandike barua zao za maombi wenyewe kwa mkono na waambatanishe wasifu yani CV, vivuli vya vyeti vya taaluma na ujuzi, cheti cha kuzaliwa na picha mbili za passport size za hivi karibuni. Waombaji wote wawe na namba ya kitambulisho cha taifa NIDA. Waombaji wenye vyeti vya kidato cha nne na cha taaluma ambao vimepatikana nje ya nchi wahakikishe wamehakikiwa na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA na Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE. Waombaji waliofukuzwa kazi, kupunguzwa au kuachishwa kazi katika utumishi wa umma hawaruhusiwi. Waombaji ambao hawana sifa wanashauriwa kuto kuomba kwa sababu barua zao hazitashughulikiwa. Testimonial, provisional statements, hati ya matokeo ya kidato cha 4, 6 na result slip hazitapokelewa. Barua zote ziandikwe kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Pangani kuanzia tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2023 hadi tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2023 saa 9:30 alasiri. Watakaochaguliwa kufanya usaili watajulishwa tarehe ya usaili. Maombi yatumwe kwa anwani ifuatayo: Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Pangani, sanduku la posta 89 Pangani. Pia tangazo hili linapatikana katika tovuti ya halmashauri ya wilaya ya Pangani, yani www.pangani.ac.go.tz, tovuti ya Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma, yani www.ajira.go.tz, mbao za matangazo. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Pangani, Isaya Mbenje, mkurugenzi mtendaji Pangani. Hivyo upatapo taarifa hii, tafadhali mjulishe yeyote ambaye unahisi anatakiwa kuijua fursa hii ili afanye application, kwa sababu sisi tunaomba, Mungu ndiye anayepanga nani wa kumweka mahala gani. Kila mtu ajaribu kwa wakati wake na Mungu atajibu inshallah.